Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Karim na historia muhimu sana kwako wewe mtazamaji, lakini pia mafunzo yenye faida yanayotokana na historia yangu. Katika kuwepo kwangu ulimwenguni, nimepata kukutana na mwanamke mzuri anayevutia ukimtazama, lakini wakati nakutana naye kwangu alijitambulisha kwa jina la Sufila. Huyu ni Sufila. Wakati nakutana na Sufila alikuwa na watoto wawili. Wa kwanza alikuwa Fatima na mwingine anaitwa Sofia. Mwanamke huyu alikuwa na tofauti kubwa na wanawake wengine, lakini alikuwa na uwezo mkubwa wa kumuonyesha mtu kwamba anampenda. Kuna mengi yametokea ambayo kwangu yamebakia mafunzo makubwa katika ulimwengu, na hii ndiyo historia yangu. Wakati niko ofisini nilipokea simu kutoka kwa mwalimu wa Sofia.
Ah,
Hebu kwanza, hivi hawa watoto ulishawahi kuambia kwamba mimi sio babao mzazi?
sijawahi na wala hata siwezi kufanya hivyo. Ujue watoto bado wadogo, na hivyo ukizingatia wanasoma, si nikawachanganya kwenye masomo bure. Maana baada ya kuwaza masomo watakuwa wanafikiria yuko wapi baba na ni nani baba. Kwa hiyo siwezi kuambia kitu kama hicho, ila huyu mkubwa huyu Fatma nahisi kuna kitu ana, yaani kama ana kitu fulani, kwa sababu ujue likizo nyingi, mara nyingi anakuwa kwa bibi yake karibu likizo yote, anafika hapa mara moja moja, lakini akifika hapa yaani anaonekana kama ana jambo hivi anataka kuongea, anataka kuongea ongea, yeah, anashindwa.
Wanashindwa kuongea.
Lakini sijajua kwa ajili ya ile au vipi vipi kwani.
Hamna tatizo. Ila ile simu wakati inaita nilipopokea mimi nilikuwa sijui kwanza ile simu nazungumza na nani. Lakini kumbe ndo mwalimu wa kina Sofia. Sasa alipoanza eneo lake la kwanza, "Hello, Mr. Jamal." Ah. Nikashtuka nikamwambia mimi sio bwana Jamali. Mimi naitwa Karim. Akaniuliza, wewe kwani sio mzazi wa Sofia? Sasa ndo kumbukumbu zikaja, nikaona huyu atakuwa mwalimu wa kina Sofia. Na kwa majina yao kule watoto Sofia Jamali, Fatma Jamali. Sasa kidogo ikawa kama nikajaribu sasa kujiweka sawa, maana yake inaitwa kama kujibaraguza sasa tena.
Na hiyo kweli kujibaraguza maana
Nikajitahidi kumuelewesha ile ya mwezi unaofuata. Kuna mambo ya msingi muhimu kabisa ya kujadiliwa. Sasa baada ya kufika taarifa, nimeona bora na wewe tukae mapema turatibu ratiba zetu vizuri, ili mwishoni mwa mwezi ujao tuhudhurie katika hichi kikao. Ni muhimu sana. Unajua mkutano tofauti na mikutano mingine kweli, lakini wale watoto wataka kwenye likizo watakuja hapa, utaona watoto wako, hakuna shida juu ya hilo. Ni hivi, watoto wako wewe ndio watoto wangu mimi. Kichwani kwangu ni vipi wewe utaishi maisha mazuri, utapata kile unachokitaka na watoto wale watasoma na kufanikiwa.
Sawa, nashukuru mume wangu, kwani naona unanijali na kunipenda sana, na mimi sitoacha kukupenda. Ndio maana kila sekunde, kila dakika huachi kunigusa katika moyo wangu. Nakupenda sana mume wangu. Na kitu kingine, Ni vyema kwa sababu tusiharibu kote kote. Kwa hiyo ni vyema basi wewe uende, alafu mimi nisimamie mambo ya hapa. Si unajua hapa mjini nyumba za kupanga hizi, si tukaumbuka. Yeah.
Vizuri. Mapenzi yakiwa yametendewa haki, tutasonga mbele, tutafika mbali.
Inshallah.
Kwa sababu hakuna kikwazo, aliyopanga Mungu ndio hivyo.
Yeah. Yeah.
Nimesikia usemi fulani wa Waswahili wanasema kwamba hata uichemshe masaa 20, kawaida supu huwa haina ukoko. Sio tegemea labda kuichemsha sana ndio itapata ukoko, labda hii ni safi. Na sisi hata tukae miaka 100, kwa sababu ni wazuri, nia zetu nzuri, tutakuwa hatuna tena labda makombo, migongano, si mabegani ya kuharibikiwa, tutakuwa tu.
Yeah. Uko misemo wewe, misamiati. Ndugu yangu, kama ninavyokuambia, ujue maisha sasa hivi sio lele mama.
Kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo inabidi uchakarike, uumize kichwa. Sio ukachemka, mwisho wa siku ukajikuta usharudi kijijini kukimbia hapa mjini. Ange kijijini utakuwa umechemka kweli kweli.
Unajua nini, hata mimi nilikuwa nafikiria biashara kufungua. Sasa sijui hata nifungue biashara gani.
Biashara mbona ziko nyingi tu?
Najua zipo nyingi lakini
Kila siku mimi nakwambia tafuta biashara, na nilikushauri kwa basi fungua hata duka la nguo. Ha? Utafute nguo, unaweka nguo za ukweli. Usije ukaweka malinda duka, sio ukaweka maeboebo, bajaji zitakuwa mwenyewe. Kwanza mimi nitakuwa mteja wako wa kwanza.
ni kweli lakini ni kweli lakini yani kila nikifikiria hiyo biashara sio ya duka la nguo, naona kila kona duka la nguo, kila kona.
Ndugu yangu, kizuri kinajiuza. Unaweza kukaa uchochoroni huko lakini umeweka pamba za maana. Unafuata zako Dubai, sio Arabuni, sio Muscat, sio wapi, sio wapi, nguo za ukweli. Watu watakufuata hata kama ukiwa uchochoroni, ndugu yangu. Kuliko ukae hapa eti kila siku nalalamika maisha, maisha isaidii dada.
Ndugu yangu, acha nifanye
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Waalaikum salam.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari zenu?
Salama.
Wazima?
Wazima, karibu.
Shemeji, naona leo umetutembelea leo.
Nimekuja kuwatembelea.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante, asante nashukuru.
Mashallah, karibu.
Asante nashukuru.
Nakuja.
Sasa.
Wow.
Ndugu yangu, oye nenda. Si unajua mzee keshafika sasa hivi.
Bye.
Haya basi.
Haya.
Sikutoi.
Au sijali.
Wasalimie bwana.
Haina neno.
Niwie radhi bidada.
Haya.
Haya. Unajua mzee keshafika.
Baba mdogo fulani, nimeibiwa viatu.
Sasa viatu hivyo ilikuwaje? Wamekupola njiani?
Hapana, vilipotea chuo.
Chuo. Sasa wewe unakaa unaibiwa ibiwa tu hivi hivi tu. Kwa pesa pesa tu. Wewe tambua baba yako anahangaika kutafuta pesa ili madi anakupendezesha wewe. Sio kwamba yeye pesa hana shida nazo. Sasa bado ulivyoibiwa huyo mwalimu ulimwambia?
Nimwambia,
Ulimwambia akakwambiaje?
kaniambia nimwachie Mungu.
Hivi wewe unamuelewa?
Inategemea ba mdogo.
Wale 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 wale. Sasa kama wewe unasema inategemea na wewe unasema umeambiwa na mwalimu wako mwachie Mungu. Hivyo wewe hujui kama Mungu mkubwa? Mungu ametawala mbinguni mpaka ardhini. Sasa ukubwa wa Mungu na wewe kiguu chako hichi kidogo. Hivyo viatu unaambiwa eti mwachie Mungu. Unafikiri Mungu itamtosha kiguu kama hichi kitu chako wewe kitamtosha Mungu? Mnanicheka, mnanifanya mwehu eh?
Hapana ba mdogo, sio hivyo. Yaani ustazi alivyosema nimwachie Mungu, yaani mwachie Mungu mwenyewe anajua atakachohukumu.
Sasa wewe tatizo mambo unapindisha pindisha hivi. Ungeanyosha hivi. Kwa hiyo kumbe unamaanisha yani vile viatu sio kwamba Mungu atavaa, si ndio? Bali Mungu yeye atatoa hukumu kwa yule ambaye aliyoiba, si ndio?
Ndio.
Sasa kuwa mwazi. Sio unapindisha pindisha hivi tu. Wewe sasa viatu mwachie Mungu.
Wewe Mungu unafikiri itatosha kitu kama hicho? Wewe vipi?
Lakini baba mdogo, unaonekana kama vile hauna elimu kubwa ya dini.
Mie? Hey. Mimi mwanangu na elimu kubwa sana ya dini. Mimi nimesoma sana. Alafu wewe unavyoonekana wewe. Yaani unaonekana akili zako sawa sawa na mimi isipokuwa huyo akili zake huyo. Kalisi kwa baba yake mzazi. Lakini wewe yaani unafanana na mimi isipokuwa tu mimi kuna nini? Jambo nini? Kusahau wewe. Nilisahau ile kidogo. Ndio hilo tu basi.
Ndiyo baba mdogo, nakuona hata vile ukiingia chooni hubishi hodi, hivyo hairuhusiwi.
Kweli, yani alivyosema dada vizuri kabisa. Yaani mtu unapotaka kwenda chooni, kwanza upige hodi ndo usubirie kama chooni kuna mtu akwambie subiri kwanza, au atoke akwambie mimi nishatoka ingia.
Inavyotakikana kwamba unagonga hodi tu mpaka mtu mwenyewe atoke.
Lazima upige.
Alafu ndio maana hata mtu akiingia chooni utasikia anakohoa kwa ile. Ah. Kwa hivyo kuna kitu kingine.
Sasa lakini sasa hivi ushakumbuka.
Kusahau tu ile. Kwa hiyo hiyo ndio shaka mimi nalifahamu sana hilo. Hilo nalifahamu.
Alafu sasa aliniambia vyote nimwachie nani?
Tumwachie Mungu. Ndio. Huyu mambo yake huyu.
Wa alaikum salam.
Vipi mzigo wangu tayari? Nakuuliza mzigo wangu tayari?
Mke wangu, mbona mapema?
Mapema kitu gani? Si nataka nijue. Wewe niambie kama mzigo tayari au bado.
Sasa si afadhali kwanza hata ujue habari za kazini.
Nikijua habari ya kazini mimi itanisaidia nini? Mimi nachotaka kujua mzigo uko tayari au hauko tayari. Hayo mambo mengine story sio baadaye. Nijibu basi, nina kazi zangu huko. Hapa sasa panakalika ndo maneno. Asante mume wangu. Kiukweli hapo tu nachokupendea. Kwa sababu nikitoa shida lazima unitekelezee mume wangu. Asante sana.
Ah, asante nawe pia kwa kushukuru.
Nilikuwa naandaa chakula. Sasa si utakula kwanza, si utaenda kuoga kwanza. Chakula.
Hamisha chakula kwanza.
Basi twende ukale.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakalladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
huwal azizul ghafur.
Sadakallahu alazim. Dada, habari za nyumbani?
Nzuri sasa.
Sawa, karibuni sana.
Asante, mashallah, naona mtoto anasoma soma.
Ah, soma vijana, soma Qur'ani. Naam, karibuni sana.
Kakaangu nimekuja na shida moja. Huyu hapa ni mtoto wa rafiki yangu.
Huyu.
Amefaulu ila mama yake hana uwezo wa kumsomesha. Sasa nimekuja kwako kakaangu, mashallah, Mwenyezi Mungu amekujalia, unaweza kumsaidia.
Unaitwa nani binti?
Naitwa Fatma.
Asma. Kwa hivyo manake takiwa kuendelea na masomo msimu ujao, si ndivyo?
Ndio.
Ni mtoto wa rafiki yako. Rafiki yako kipenzi kabisa.
Sana. Tumesoma wote.
Mmeshibana sana. Basi nafikiri Mungu atupe pumzi tuna uzima.
Jambo halina tatizo. Na sasa hivi watu wameshaanza kulipia. Umeona bwana. Leo Jumaa ngapi leo? Jumamosi.
Jumamosi.
Basi dada, tufanye kitu kimoja. Huyu anatakiwa kuanza masomo katika msimu ujao, si ndio?
Ndiyo.
Na sasa hivi watu wameshaanza kulipia gharama za masomo.
Ni kweli.
Sasa tufanye kitu kimoja muhimu. Naomba Jumatatu njoo wewe mwenyewe.
Kiangu.
Wewe peke yako na sio hapa nyumbani. Njoo kule ofisini. Kwa ofisini kwangu kule. Kwa angalia nini tunaanza nacho kwa ajili ya kuhakikisha na yeye anapata nani. Unajua watoto wa kike hao wanatakiwa kutiliwa mkazo sana katika taratibu za kielimu. Kwa njoo tu alafu tutaona tunafanyaje.
Sawa, inshallah.
Nipo hapa nilikuwa namsikiliza sikiliza mtoto huyu.
Mashallah.
Anasoma soma Qur'ani kidogo. Ndo nusura yenyewe watoto kama hawa wakipata pata elimu ya dini kidogo. Sasa nenda basi kwa nani? Na mwenzako yuko wapi nani? Sofia yuko wapi?
من ألتراس النادي الأهلي قبل محاكمة المتورطين في أحداث بورسعيد المقررة في 9 من الشهر الجاري. هذا وكثفت قوات الأمن من تواجدها في محيط البنك المركزي، إضافة إلى منطقة البنوك الشهيرة في وسط الإسكندرية، هذا تحسبا لأية تطورات.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu.
Wa salamu wa rahma. Karibuni.
Asante.
Oh, sura zenu zina nuru bashasha zimewatawala. Mmefurahi, eh?
Kidogo.
Mmepata nguo nzuri nini madukani huko?
Kidogo.